Leo tumeambia iko public participation na hii kitu inafaa kufuata sheria. Hiyo sheria tunafaa kuwa na MCA hapa. Mimi kama mtu wa Wabera, MC yangu Kiambi simuoni. Sijui umeenda wapi na mahali ile nilikuchagua ni hapa. Mimi sija kutuma wewe uende Machakos, nilikutuma ukuje utufanyie kazi hapa. Hii mambo ya public participation ni wewe ndio unajua, sisi hatujui. Sisi yule mtu tunajua governor ni Kayole.
10 bila break.
G4G.
10 bila break.
Sisi tunajua G4G na ule mwingine tunajua ni William Samoei Ruto. Sasa mambo ya public participation kusema ati G4G aende nyumbani, hiyo hatuwezi kubaliana naye. Sisi kama watu ya wakaji ya Wabera Ward, mimi nikiwa mmoja yao na ni mpiga kura, niko na haki kama wale wengine, sikubaliane na hiyo jambo kabisa. Kwa hivyo mahali popote wewe uko Mheshimiwa Kiambi, sisi ndio tulikuchagua na mahali tulikuchagua ni hapa. Wewe fesi, sisi tuko hapa chini, wale wakaaji ya Isiolo. Kuja hapa, kama hutakuja hapa na ukuja utueleze hii mambo ya public participation, mwenyewe mnasema hivyo, sisi tunaweza kukuimpeach kabla haijafika. Hiyo mpango tuko naye. Wewe mwenyewe chuma yako iko kwa jiko. Kama sio hivyo, rudi chini, wananchi yako wanakaa peke yao. Kuja ukuje utusikize.
Kwa usalama yako.
Mambo ya kwenda kaunti nyingine, sisi hatuja kuchagua uende kaunti nyingine. Sisi tumekuchagua ukue hapa utufanyie kazi. Na hatuja kuja kuchagua wewe uende uimpeach Kayole. Ungekuja kutueleza Kayole ile makosa amefanya. Akikataa ndio tunaweza kubaliana na wewe.
Tunawapeleka nyumbani. Kama wameshindwa na kazi hawa, sisi wenyewe tunaweza kufanya hiyo kazi. Tutafanya by election na wote wataenda nyumbani mapema. Na tunaona best.
Kaunti zingine zisiingililie kaunti yetu. Kama kaunti ya Marsabit inataka kutuletea vita, Isiolo imeanza vita, tunaomba wasituletee vita, tuweke gavana yetu atutawale na amani. Na gavana yetu hana ukabila, ni mtu mzuri na ana maendeleo. Kwa hivyo ni kunyanyaswa na nyanyaswa na wanafanya ukabila, hakuna kitu ya maana wanafanya, hiyo ni dhulma. Kwa hivyo wanamtoa kwa dhulma, hawamtoi kwa haki. Gavana yetu ni gavana mzuri na sisi tunamtaka yeye na tunamhitaji yeye. 10 bila break. Haiwezi kama ni ya haki, na sisi tunaamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumejipeana kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatetea haki yetu. Yeye wanafanya makosa, hiyo ni kwa sababu ya tumbo. Wanataka pesa, wanataka kuiba. That's why wanachukia huyu governor kwa sababu amewakataza kuiba. Kwa hivyo kwa sababu ya tumbo yao sisi hatuwezi wafuata. Sisi tunafuata mtu wa haki. Mtu wa haki ni Governor Guyo.
Uongo ya MCA wanatembea naye ni kitu hakuna, tunakashifu, tunasema 10 bila break. So Governor Kayole hatuoni makosa yake. Ward 10 ya Isiolo County yote amefanya kazi. Ya ward 10 wote hakuna mahali hajafanya kazi. So tunasema Mr. President, nasema usikubali mambo na MCA hawa, tunakashifu.
Governor Kayole, sisi ndio tulijenga naye tukamweka juu ya kiti, na tukitaka kumtoa sisi ndio tutamtoa, na hakuna mwingine anaweza kumtoa. Na mimi nataka aendelee amalize,